Karibu Tuzo Online.
Sawa, kama ambavyo unaweza kutazama, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiendelea na mzuka wao ambao walikuwa nao hapo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiibuka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Horoya Club Athletic kutoka pale nchini Guinea Conakry. Ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na wanasimba kuona namna gani klabu ya Simba itafuzu hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, na hatimaye wameweza kufuzu kwa kuwafunga klabu Horoya magoli 7-0. Ni moja kati ya mechi kubwa ambayo imehudhuriwa na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakiangalia kuona itakuwa klabu yao itakuwaje, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni furaha kubwa tu kwa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 7-0. Clatous Chota Chama akiondoka na mpira baada ya kufunga mabao matatu, yani hat-trick. Na unaweza kutuambia kwenye comment section unadhani ulikuwa ni mchezo wa aina gani na wewe ulitegemea kipi na umekipata kipi? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tuzo Online, tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo, na hapa tunazungumzia klabu ya Simba na kile ambacho wameweza kukifanya hii leo.
Mambo yameenda sawa sawia.
Eh?
Mambo ya Ulaya yamekuja Tanzania leo.
Eh.
Watu wanapigwa 7-7.
Ah ah. Eh.
Mambo yamekuja kama ulivyoona.
Ah ah.
Neno langu moja kubwa ndani ya Simba, tuheshimu wazee, tumheshimu mzee Dalali.
Aha. Eh. Eh.
Nadhani umeona kilichotokea.
Eh.
Tuheshimu sana wazee, tumheshimu mzee Dalali. Simba hii mzee Dalali anahusika.
Eh.
Kwa hivyo naomba tuheshimu wazee, tumheshimu mzee Dalali.
Eh bwana, mimi wakati nikikuona kila goli lilivyokuwa likiingia ulikuwa ukipuliza, nataka kidogo unipigie. Goli la kwanza lilivyoingia ulikuwa unapigaje? Hivyo ndivyo ulivyokuwa unakifanya.
Hilo goli la kwanza.
Eh bwana, mimi nataka kufahamu kitu kimoja, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C anaondoka na mpira tena hii leo, unamzungumziaje?
Ndio.
Ni mtu hatari sana, ni mtu hatari sana
Chama afananishwi na mtu yeyote.
Eh?
duniani.
Chama sio wa nchi hii. Chama na ulimwengu mwingine kabisa.
Uulize wao na sisi nani?
Afananishwi na timu yoyote.
Eh.
Ana assist ngapi yule lakini?
Mwache,
Aziz Ki ana assist ngapi?
mwache.
Chama ni mtu mwingine, afananishwi. Ni hatari sana.
Chama ni mwamba.
Anaweza.
Hatudai chochote.
Bwana, baada ya Jean Baleke mechi ya dhidi ya Mtibwa Sugar kupiga hat-trick, leo hii tena tunamuona amerejea kambani goli mbili. Unamzungumziaje Jean Baleke?
Mimi naomba
Chama anaweza.
wampe nafasi. Mwalimu ampe nafasi Baleke, ampe nafasi Fili. Tutapata matokeo mazuri sana. Simba ilikosa muunganiko, lakini watulie. Huyu mwalimu ana maana kubwa sana. Watu watulie, Simba inakuja kabisa.
Mambo mazuri yanakuja.
Hamna wasiwasi.
Unawaambiaje wana Simba?
Watu watulie. Simba hii itakuwa ni nzuri zaidi.
Ndio Chama.
Watu watulie. Watulie, asante sana.
Mimi nakushukuru.
Mambo mazuri kabisa.
Naam, kama
Simba, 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 Simba,
Simba, Simba, Simba.
Simba, Simba.
Simba.
Unaona?
Nani huyo?
Kila siku ni mbebebebe.
Eh.
Goli 7 hizi nzito hizi.
Eh?
Goli 7 ni nyingi. Nikaona huyu mtoto ni mzito.
Eh.
Ah, mwache mwache. Leo anasimama leo kama hivi unavyoona.
Leo simama.
Leo anasimama.
Kulikoni, mbona umemvalisha jezi ya wananchi? Vipi tena?
Ah, sasa si yes shabiki wa Yanga, mimi Simba.
Aha.
Kwani kipi usichokielewa?
Eh bwana, dakika 90 umeziona, mbunge limepigwa kweli kweli, dakika 90 zimetamatika. Simba wamemsimamisha mtu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, wakakamilisha tena siku ya saba. Hivi tunavyozungumza, kuanzia kesho siku ya Jumapili, Horoya anaondoka na goli moja moja na hesabu mpaka kufika siku ya Jumamosi ijayo. Unauzungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwangu mimi, ila sijapenda tu kwamba wamejichagulia kaburi ambalo ni kubwa, kaburi la peke yao peke yao. Nilikuwa nataka wazikwe at least na goli 3, 4, 3, 4, lakini sasa wamepigwa 7 ni nyingi. Afu Chama inabidi wamuombe msamaha. Chama wamuombe msamaha. Huyu mtu nchi hii hamna. Hamna nchi hii.
Hii au hajazaliwa.
Hajazaliwa nchi hii hamna.
Masiara hayo.
Sasa anaenda kuchukua tuzo ya pili kesho kutwa.
Mchezaji bora wa wiki huyu.
Mpaka sasa hivi yani kashapita, ndio maana nimewaambia hapa hii ni MVP, yani ni uhakika. Hapa penye tunasubiri TFF ndo wampe tuzo. Maana kwangu sisi mashabiki tushampa.
Kusikitisha hajaacha mbegu.
Tushampa. Wewe utamchagua nani?
Vipi Simba mbovu au?
Simba sio mbovu.
Leo Simba sio mbovu.
Simba sio mbovu, ila uongozi ndio ulikuwa unatuzingua zingua. Lazima tuwe wazi, Simba sio mbovu. Na ndio maana kila siku niko nawaambia, tutakuwa tunamlaumu kila siku Kibdi, utamlaumu si nani si nani, John Bocco. Uongozi ndio kidogo ulikuwa umeteleza. Ulikuwa hujashikamana shikamana. Umeona walivyoshikamana? Mbunge inavyopigwa. Watu wanataka mchezo, watu wanataka mpira, watu wanaenda kufunga. Bwana, ilikuwa ni burudani.
Bwana, hebu niambie bwana, leo umemuonaje Mzamiru Yassin pamoja na mwenzie kiungo Putin?
Kwa sababu nilikuwa nimechanganikiwa, yani nilikuwa naona, yani ukimtaja Mzamiru unahisi ni Chama tu. Yani kila muda nilikuwa nahisi ni Chama tu. Yani Chama tu peke yake. Yani nilikuwa nahisi Chama, sio Mzamiru, sio yani Chama tu muda wote. Yani muda wote ni Chama tu.
Wote leo walivaa jezi ya Chama.
Yani ukimwangalia Saido unahisi Chama, ukimwangalia Putin kama Chama. Sasa sielewi Chama alikuwa ni upi, Mzamiru alikuwa ni upi.
Hadi Onyango alikuwa kama Chama. Ukimwangalia Kapombe.
Sielewi. Ukija huku kwa Mohamed Hussein kuna ile kaituliza ndugu yangu nchi hii. Sidhani. Yaani Taifa Stars inashangaa kocha kumwacha mchezaji kama Kapombe na Shabalala kwa timu ya taifa. Angalia yule mtu ametuliza ule mpira dakika hizi za nyongeza mbili zile. Ameucontrol ni ta mpira umeganda. Mpira umeganda.
Hatari kweli kweli.
Asante blaza. Hii ni hatari blaza. Simba hii. MAMELODI tunamtaka. MAMELODI tunamtaka.
Kweli kabisa. Yanga ndogo hiyo.
Tunamtaka MAMELODI.
Yanga ndogo.
Kwanza kitu ambacho inabidi bwana Ally Kamwe ajue mpaka sasa hivi.
Bwana Ally Kamwe.
Ally Kamwe ajue, semaji la wananchi lijue mpaka sasa hivi. Mechi moja tumerudisha milioni 30 za kwake, afu tunamdai sisi milioni 5.
Mechi moja.
Mechi hii moja milioni 30 tumerudisha na tunamdai milioni 5.
Na alikuwa nikiwabeza kweli kweli.
Kuna mwingine kaongeza laki tano tano kila goli moja. Yule ni mwananchi yule. Sasa ukijumlisha hapo tunamdai milioni kama 8 hivi na usheni.
Bosi katoa 200.
Bosi?
Katoa 200.
Bosi katoa 200.
Sasa hii ni salamu bwana Ally Kamwe ajue kwamba nchi hii Simba iko peke yake na nchi hii
Kaka,
sisi ndo wa kwanza kwenda robo finali mara 4 klabu bingwa mfululizo. Yaani hii sio kwamba tumekaa msimu huu.
kaka, tunakupa za chini, tunakupa za chini.
Yaani kila siku kila siku kila siku kila siku ni Simba peke yake.
Naomba unisikize za chini.
Bila haijawahi kutokea.
Ni Simba peke yake.
Na haijai kutokea 7 bila zaidi ya Simba.
Naomba nikupe za chini.
Nipe za chini.
Karne 21.
Ilipofika goli la tatu walizoea kila siku Simba moja kwa tabu tabu. Ilipofika goli la tatu hapa inaonekana hela haikutosha, walifuata na pikipiki. Walifuata na boda boda.
Msimu wa leo hajaonyesha hela juu.
Niamini mimi, hela za juu zimefuatwa na pikipiki.
Msimu wa leo.
Niamini mimi.